Sasa kuna aina mbili za flash loans ambazo pia unatakiwa uzifahamu. Kuna flash loan ambayo watu wana deposit funds kwenye smart contract au kwenye liquidity pool ambayo nadhani ni Aave version 3 pamoja na DYDX wanaitumia hiyo, lakini kuna companies kama Uniswap kama sikosei na MakerDAO, wao wana flash mint kwamba instead ya watu kudeposit funds zao wanakumintia tokens ambazo zinakuwa instead ya kukopa hela za watu, wao wana mint tokens, alafu ile transaction ikiwa completed wana burn tokens. Kwa hiyo kuna approaches hizo mbili, kuna liquidity na kuna flash mint, kwamba wana mint tokens ambazo zinatumika within one transaction alafu zinakuwa burned, lakini zote zina follow the same principle kwamba the coins or the transaction has to be completed unless kama haitakuwa. Sasa kuna aina mbili za flash loans ambazo pia unatakiwa uzifahamu. Kuna flash loan ambayo watu wana deposit funds kwenye smart contract au kwenye liquidity pool ambayo nadhani ni Aave version 3 pamoja na DYDX wanaitumia hiyo, lakini kuna companies kama Uniswap kama sikosei na MakerDAO, wao wana flash mint kwamba instead ya watu kudeposit funds zao wanakumintia tokens ambazo zinakuwa instead ya kukopa hela za watu, wao wana mint tokens, alafu ile transaction ikiwa completed wana burn tokens. Kwa hiyo kuna approaches hizo mbili, kuna liquidity na kuna flash mint, kwamba wana mint tokens ambazo zinatumika within one transaction alafu zinakuwa burned, lakini zote zina follow the same principle kwamba the coins or the transaction has to be completed unless kama haitakuwa completed then nothing happens.